Mr. Mbegu bado hajamwandikia talaka Monica. Madai yake anadai kuwa akimwandikia talaka kuna baadhi ya document utaweza kuzipata pale ofisini. Sasa huyu huyu aliyekusainisha hizo document, sawa, huyu huyu ndiye anatakiwa kuzirudisha hizo mali kwenye mikono yako. Mr. Derek alimtafuta Mr. Mbegu, madai yake anataka kumtoa Agnes kwenye share ili yeye abaki na kampuni, lakini Mr. Mbegu alikataa kata kata.
Mr. Chunde, mimi nawafahamu sana wewe pamoja na mwanasheria mwenzako, lakini haya mambo yanayoendelea yafike mwisho basi. Mimi sitaki kusikia lolote lile. Nachotaka kampuni yangu, mali zangu zote ziweze kurudi. Yaani sitaki kusikia chochote kile. Nayopitia moyoni ni mazito mno. Kwa hiyo kiukweli inanitesa sana. Mimi nachotaka ni kampuni yangu tu. Wewe umeplani nini?
Kuna mpango mkakati nimeuandaa utakaosaidia kurejesha document na mali zako zote.
I trust you, Mr. Chunde. Let me see.
Monica, asante kwa taarifa. Nashukuru sana. Ehe, kingine?
Najua unipendi kwa sasa Genius, na nimekubaliana na yote, ila nilikuwa nakuomba kitu kimoja kama hutojali. Nilikuwa naomba ndo kaniburudishe kama ulivyoniburudisha siku ile. Please.
Hivi mbona kama unataka kujisahaulisha sana? Monica, kumbuka mimi ni mwanaume wa bosi wako sasa hivi, na yote haya uliyataka mwenyewe. Kwa kumsimulia undani wangu ukamchanganya mwenzio. Hivi ni fundi sana eh? Halafu sina mume wako wewe?
Ni mwezi wa 9 sasa. Mume wangu jogoo hawiki. Na nikimuuliza shida ni nini, hana majibu. Na simuoni akilifanyia kazi. Kwa mimi kama mwanamke kuna muda anakuwa na uhitaji.
Sikiliza mamangu. Sisi wanaume, naomba unisikilize vizuri. Tunapitia mambo mengi sana. Tunapitia mambo mengi sana. Kwa hivyo ulikuwa ni wajibu wako kama mke kuweza kukaa karibu na mume wako ili uweze kumsaidia at least aweze kutuliza akili zake. Pia hata hivyo utakuwa unajisaidia wewe mwenyewe kwenye ndoa yako. Ehe, na hapo hapo kuhusu ndoa. Ndoa nafikiri mliapa viapo kwenye shida na raha. Usifikiri shida ni kukosa chakula tu ndani, wala kukosa chochote kile, haya mahitaji unayoyataka wewe, lakini shida pia ni pamoja na haya yanayotokea. Hizi nazo au hizi ndio shida zenyewe. Kwa hiyo inatakiwa mvumilie mumeo, sawa?
Please.
Oho. Halo.
Naomba unisaidie Genius.
Oh shit.
Nakupenda. Nakupenda Genius.
Mama.
Naomba unisikilize. Jali basi kuhusu hisia zangu. Naumia. Hebu niambie, mimi tena kumwambia nani? Wewe ndo unanijua.
Okay. Sikiliza. Leo tu. Na tunafanya mara moja tu. Nataka nikaichape Niipige mpaka usije ukakumbuka tena kama unataka. Kwamba leo unataka niibutue kiasi kwamba usiniombe tena. Sawa? Alafu naomba ukumbuke na uzingatie haya ninayokuambia. Bosi wako asije akajua. Umenisikia Monica? Sawa? Sawa. Basi haustahili kulia. Sawa? Nani mwingine kama jini?
Yaani wewe waenda huko wapiga zogo zogo, sasa hivi ndo narudi. Kwani ukutegemea kama kuna mtu umemtanguliza nyumbani?
Mke wangu, dunia tunapita kama upepo. Leo hupo, kesho haupo. Yaani mbona ule muda unacha pale, unaweza kutoa habari kwamba Dula amefariki na usiamini, ukasema si sasa hivi tu nilikuwa nani, nikamwambia anaenda nyumbani aje atangulie. Mimi nimefika pale niwasalimie niondoke zangu. Napewa habari za msiba, Kibena amefariki. Mdogo wake na yule Naomi amefariki, na mimi naondoka zangu naenda Zanzibar, nimemwacha mzima wa afya.
Wewe yule mtoto amfariki. Alikuwa naumwa kwani eh?
Hajaniambia vizuri. Ameniambia tu pale amefariki, ndio nikanalia, wamelia, ndio tukawa tunalia muda wote tunachelewa, tukawa tunalia tu, mke wangu. Hatujaongea chochote. Tumelia pale, nikasema basi ngoja tu niende zangu nyumbani nikamwa yule bibie, maana nimeambia afike na nakuja tena nakuta nje, akati umesema nakuta ndani, imekuwa vipi?
Niingie ndani peke yangu. Mkakusubiria tuingie wote ndani, mimi njaa inaniuma hapa, nitakaonde hapo kwa Mpemba kanunulie chips nipate kula.
Chips sasa hizi, chips tutakula zetu usiku.
Saa hii muda ushakwenda, mume wangu fanya kanunulie mimi chips nile, afu utapika hivyo visembe vyako.
Kila saa hizi chips, baadaye utasikia tena njaa kubwa. Mimi ngoja niende zangu gengeni, nikafanya maajabu, nikaangalia angalia vya kuangalia, tuje tupike chakula, ushafahamu mchana huu. Tupike chakula cha maana tule tushibe, alafu usiku ndo nitakununulia chips. Unaelewa hapo? Kweli dakika sifuri tu. Mimi nitapika mboga we. Kama utapika nini, nitapika sembe sawa, kama utapika mchele sawa. Ushafahamu?
Mimi sipiki, mimi nitalala, wewe utapika, ukimaliza nitaniamsha mimi nile.
Kusaidiana ndio inakuwa vizuri, ili tufanye mambo ya haraka haraka. Ngoja mimi niwe gengeni.
Sawa basi ufanye haraka, nenda hapo wengine ukaite hivyo vitu.
Ngoja nipite njia hii ndio shortcut.
Usichelewe, ukapita barabarani ukaanza kupiga zogo.
Ah, sasa hivi ila wewe nikute ndani sikute hapa sawa?
Haya, he, nenda.
Sasa hivi chapu tu. Maana mtaani kuna watu wanaiba kuku. Nakuja sasa hivi.
He.
Nyumbani chizi, kazini baba.
Baba.
Na kama namba namba tasa.
Mama, dada.
Balili mbizi, angali mbawa.
Yali baba.
Oho!
Weka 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 weka.
Ikesi kwa ngumu. Ngoja kwanza nasikia joto.
Weka weka weka.
Pa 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 za kichwa.
Hivi wewe Hamza, Hamza wewe, hivi una akili kweli wewe? Una akili timamu kichwani kwako
Mwambie yamenikuta, mwambie hivi.
wewe? Si ulikuwa unatafutia tiba Shabani ili aache pombe eh? Leo hii wewe umekuwa mlevi, unanunua pombe unakunywa na wewe Shabani.
Kashachanganyikiwa huyu.
Ngoja kwanza, usimjibu kwanza, kata kwanza. Kabla hujamjibu kata. Hakikisha unakata ndo unamjibu.
Kama kweli kikulacho kinguoni mwako, kumbe unanizunguka. Haya ndio unayafanya. Mimi nilikuwa najua tupo pamoja.
Mama, hii unajua inaitwaje? Shabani umenipa nini?
Umenipa nipa nipa tu.
Washebi umenipa nini?
Amenipa nipa nipa tu.
Washebi umenipa nini?
Amenipa nipa nipa tu.
Alafu bi mkubwa, usiolijua ni sawa na usiku wa giza. Yaani ungejua hizi raha burudani tunazozipata hapa, hata mgawani usingeenda.
Enda akafanya nini bwana?
Yaani ungesema sipiki, sipakui, na kunywa najilewea mpaka asubuhi. Nimeenda kwa vina hapo. Na wewe ungekaa hapa, tungekuwa tunakata wote. Mjomba, kata mjomba, kata, maliza hiko.
Afu huyu.
Yaani usiongee naye kwanza mpaka ukate. Ehe. Haya, mcha.
Afu wewe unasikia? Afu sasa wewe mimi nikwambie kitu.
Mpe maneno yake.
Unasikia sasa? Hapo kwanza mimi na stress. Hapo na stress ziko hivi. Sasa mke wangu. Yaani sasa wewe unajua unapokuja kunichanganya changanya, yaani unanichanganya changanya. Mimi naona kama unichanganya. Wewe kama una akili timamu timamu hivi. Wewe vipi? Wewe unakuja tu unaning'akia ng'akia mimi. Wewe Hamza wewe, wewe huyu vipi huyu?
We mtoto mpaka kung'akie, mwambie umenizaa wewe, mwambie umenizaa wewe, mimi sitanizaa.
Wewe kunizazi afadhali umenifuga. Unaona jomba?
Ndio. Ya kufuga.
Hajanifuga. Unaona? Na usinifuate fuate, mimi nina stress kibao za mke wangu. Unaelewa? Alafu wewe mjomba, sikiliza nikwambie.
Mimi nakusikiliza.
Sawa. Unasikia? Sikia Shabani, wewe mimi Shabani wangu wewe. Yaani mimi sikutupi, unaelewa? Alafu hii kama kuna vitu vingi nimevifanya. Nilikwambia mjomba bwana usiache pombe. Nini, unaelewa?
Ndio.
Yaani yale yote mimi nilikosea, nisamee mdogo wangu.
Eti mdogo wangu, wewe sio mdogo wangu, mjomba.
Unaelewa mjomba. Unisamee mjomba, kinachoendelea hapa unasikia? Nasikiliza mimi namthibitishia, yaani kama TVS mimi nishatia TVS, unaelewa? Wewe hapa sasa hivi ni kukata mlija, ushanipata?
Ah. Acha bwana.
Unasikia? Huyu la haki si ajui, sisi ndo tunajua la haki. Wewe kata mlija,
Hebu kaleleni huko, walevi wakubwa nyinyi. Na hapa nyumbani kwangu mtoke wote nyinyi, mtu na mjomba wako.
Mama,
afu wewe mimi naweza nikakununulia pote hapa, pote hapa, naweza nikakununulia pote hapa.
mwambie mwambie tumeshazoea maneno.
Na kwanza roho yako mbaya na si hayo maneno tumezoea.
Mwambie tumeshazoea maneno.
Wewe unasikia?
Ah, wewe
Yaani wewe sisi tushazoea maneno maneno maneno. Hapo ameingilia wapi kwanza?
tushakuzoea huku kaenda huku, tushakuzoea mama, kila siku natufukuza hapa,
Shenzi sana. Anataka pombe. Njoo kate.
na ndani kuna vyumba hivyo vitatu, kimoja changu, kimoja cha mjomba, kimoja ndo cha kwako.
Lakini vitu vichungu tunavitumia vinapita kwa ugumu ugumu.
Kata kata kata, mimi nishazoea kata.
Vikate tu.
Sasa mama, hapo ndo umakuwa mwanakijiji rasmi, kwa sababu hapa sasa sio kama kule mjini kule mmashoea wenyewe majiko yenu yale si ya umeme, si ya hewa, si ya upepo. Hapa ni kuni kwenda mbele. Mjomba,
Mjomba.
Kumekucha tena mjomba bwana, naingia kidogo kwenye mihangaiko hangaiko hapa, kwa hiyo baadaye.
safari hiyo
Mjomba bwana.
goodbye.
Goodbye.
Mjomba, unamwona Bashiru eh? Unamwona eh? Yule ana mwanamke. Sasa leo nitamuonyesha.
Sasa na wewe umakwenda wapi eh? Au unaleta ile hadithi sasa ya ule wimbo unasema bibi mbele wana nyuma, wana mbele bibi nyuma. Yaani nyie mmanifurahisha nyie. Yaani mmekuja kunitoa stress, wanasema wale washungu stress zote na burudani tu. Yaani nina vituko vyenu hivi.
Mimi nabululika kabisa, nilikuwa peke yangu hapa kama nchimu. Nikikaa hapa sina mtu yoyote kunifurahisha. Hebu angalia kazi. Ashi. Ashi. Jamani, raha tu burudani.
Naomba mwalimu salama, mwalimu kwema.
Kwema, haya wewe tena.
Hamna nini hapo, nimetoka tukachukulia mazaga waifu, si unajua ibidi tukafanya maajabu kidogo.
Kama kawaida yako umeenda sokoni.
Ila sasa Naomi, yule mmeo yule atakuja kuniua yule. Mmeo ana wivu, ana kisilani yule baba, inabidi uongee naye. Kweli vile mimi nakwambia atakuja kunitoa roho yule. Oh.
Ah, ila Mpemba. Basi sawa, usijali, mimi nitakaa naye chini nitazungumza naye. Lakini sasa kumbuka yule ni mwanaume mwenzio. Kaa naye chini, zungumza naye, mpelekee shida zako zote, yule atazitatua. Na unavyomuona pale ni kauzu, lakini ni msomi. Kitabu kimelala pale. Kazi ni kwako.
Yule msomi yule. Pale elimu imelala pale. Ah. Ila wewe una masiala wewe. Ah, sikize. Mimi bwana kwanza nashukuru. Muhimu mke wangu amerudi, yuko zake nyumbani ametulia, ingawa bado ana kisilani kisilani yule, si ndo utoto au si nilikupuka kumuoa, yani kuna muda kasi muelewi. Sio shida gani yule?
Hapana, kila kitu kinatokea kina sababu. Ndio mkeo, ndio mali yako. Kila mtu na tabia yake na kila mtu na huruka yake. Kikubwa ni kukubaliana tu kwa tabia. Na nyie ndio kitu ambacho mmeshindwa kwenye ndoa yenu, hamjakubaliana kwa tabia. Kila mtu ana tabia yake. Sasa basi, na wewe ndo mwanaume, unatakiwa uwe mstari wa mbele kukubaliana na tabia ya mkeo. Na wewe ndo mtu wa kumnyoosha, hakuna mwingine.
Mimi bwana, wewe ndo mwalimu wangu. Unachosema lazima nitii. Ningekuwa mwanamke ningesema umenifunda. Ushafahamu? Sasa nisikize. Mimi nimekuletea zawadi. Nimekuletea pudi.
Udi ndo dini.
Unajui pudi? Baadaye jioni nitakuletea hiyo pudi, sawa? Alafu mpikie yule bwana. Alafu akishakula wewe majibu utaniletea, utasema na mimi nimeanza kwa mwalimu hivi kidogo. Haya, pita hivi, pita hivi.
Ha, Mpemba bwana. Yaani njia ya nyumbani leo umeisahau. Tunapita hapa. Shortcut, shwa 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 nyumbani.
Bwana huko.
Alafu sikia sasa. Sasa hivi unataka unifanye na mimi nianze kuongea Kipemba sasa.
Basi nitakufundisha.
Umeniuzi.
Nimekuchelewesha eh?
Sasa hivi ni saa ngapi? Na tumeahidiana saa ngapi?
Oh, sorry.
Alafu sasa hivi mume wangu kaniwekea ulinzi. Naomba tuwe makini.
Okay. Ila nimekuja hapa nilikuwa na shida na 100,000. Naomba unisaidie.
100,000. Una 100,000 sio kitu kwangu. Kwa jinsi ninavyokupenda na ninavyokubali na unavyonipa sijaona. Ila sasa naomba ukanipe kile kitu ambacho roho inapenda.